1 Samuel chapter 30. 1 Samuel chapter 30 and verse 1 up to 6. We will read 1 up to 8, but 6 will be carrying the message a lot. If you have that microphone, give it to John Molly kindly. Give it to John Molly. Hallelujah.
Hallelujah.
Nifinyange, nifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Read it.
The word of the Lord in 1 Samuel chapter 30, verse 1 up to 8. Now it happened when David and his men came to Ziklag on the third day that the Amalekites had invaded the south and Ziklag, attacked Ziklag and burnt it with fire. And it had taken captive the women and those who were there, from small to great. They did not kill anyone, but carried them away and went their way.
Wait there. Look at the neighbor, tell the neighbor, the fact that they did not kill you, the Lord will rescue.
The fact that they did not kill the Lord will rescue.
Look at another one, tell the neighbor, the fact that your enemy did not kill you,
The fact that the enemy did not kill
the Lord will rescue.
The Lord will rescue.
Go on, man of God.
So David and his men came to the city, and there it was, burnt with fire, and their wives, their sons, and their daughters had been taken captive. Then David and the people who were with him lifted up their voices and wept.
They wept. When you see a man weeping, then you must understand this is not a joke. David, together with all men around him, wept. Go on.
Let me repeat verse 4. Then David and the people who were with him lifted up their voices and wept until they had no more power to weep.
You know, there is a difference between just weeping and weeping until you have no more power to weep. It means you have cried until unaanza kusikia mbavu zinaanza kukuuma. You know, kuna watu ambao wamelia mpaka pillow yao inajua machozi yao. Wamelia mpaka usiku wakianza kulia unafikiria ni wimbo wataandika. I came to speak to that person today that there is a secret after you have lost hope. There is a God who brings back hope. There is a God who restores back what you believe you can no longer get.
Amen. Amen.
And I believe today you will get it.
Amen.
Go on, man of God.
And David's two wives, Ahinoam and Jezreelite, and Abigail, the widow of Nabal the Carmelite, had been taken captive. Now David was greatly distressed.
David was It is tough when the leader is distressed.
greatly distressed.
You know, it is easier when the followers are distressed and the leader is strong. But when all of them have been distressed, then something is bad. Something is worse. And David was greatly distressed.
For the people spoke of stoning him, because the soul of all the people was grieved, every man for his sons and his daughters. But David strengthened himself in the Lord his God.
Look at your neighbor, tell your neighbor, David strengthened himself in the Lord his God.
Amen.
Somebody confess it again. David strengthened himself in the Lord his God.
Strengthened himself in the Lord his God.
Uh-huh. Go on, man of God.
Then David said to Abiathar, the priest, Ahimelech's sons, please bring the ephod here to me.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
And Abiathar brought the ephod to David.
Uh-huh.
So David inquired of the Lord, saying, Shall I pursue this troop?
Uh-huh. Uh-huh.
Shall I overtake them? And he answered him, Pursue, for you shall surely overtake them, and without fail recover all.
Amen.
Amen.
Everlasting Father, speak to our lives today and transform our lives. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. We may have our seats. What shall I do when my hope is gone? What shall I do when my hope is gone? I came today to speak to someone, somebody who has lost hope. I came today to speak to somebody who has seen life like imefika mahali huwezi tena kuendelea. I came to speak to somebody who has been hearing a lot of good things, but when you compare them with your life, you realize that they are not matching with the reality that you are living. I came to speak to somebody who feels that it is so good when I hear it to other people, but when it comes to me, it becomes something else. When other people are receiving prophecies, they are good and they are sweet. But when it comes to me, nothing is moving. I came to speak to somebody who has started feeling like time has come to start withdrawing from this business, to start withdrawing from this job, to start withdrawing from this relationship, to start withdrawing from all what kind of things you are doing. You feel like there is nothing that is coming out of it. And the Lord sent me to tell you today that there is hope even when you believe hope has gone. God sent me to tell you today that there is an answer even when you believe all doors are closed. God sent me to tell you today that there is a way where you believe there is no way. God sent me to tell you that He has a way to do things when you believe that all other things have been closed. And that's why He sent me to tell you there are things to do when you feel that your hope is gone. And the things to do are not many things. Number one things to do is that the Bible says when you feel your hope is gone, inquire of the Lord. Inquire from the Lord. Turn to Him and tell Him, my God, I have tried everything and it is not working. Why am I suffering? What is happening? And when you are inquiring, there is a difference between asking and complaining. Many people have failed because they have not been asking, they have been complaining. And God wants you to move from complainers and go to the group of people who ask. How do you ask? Number one, for you to ask, you must encourage yourself in the same God you are about to ask things. There is no way you can be outside the God's camp and then want to get answers from the same camp you are separating yourself from. Many of us, we have failed because we have left God's camp and we want to get answers from the same camp. And God wants you to hear me today that He wants you to encourage yourself in Him. He wants you to encourage yourself in Him. What am I talking about? People of God, every one of us has an issue in one way or another that is pushing harder, is pushing your life harder to a corner, is pushing your life harder to a place whereby you cannot be able to understand or to define what is happening around. Everybody, you may be doing well in your studies, but in another area you're struggling. You may be doing well in this area, but another side, things are tough. So I want you to understand one thing, that if you think things are tough, it's because you have not been given an opportunity to hear from others.
If other people will tell you of what is happening in their camp, you will thank God that you have not reached there yet. Look at your neighbor, ask your neighbor, neighbor, how is your situation? My friends, if you are complaining over a relationship, ask people who don't even have that relationship. They will tell you how tough it is. If you are complaining of not having a relationship, ask people who are not even able to understand what that word relationship is all about. At least you don't have one, but you understand it. Others don't even know or anything concerning relationship. I was watching a certain video and I saw a guy complaining that he could not be able to get a limousine, and yet now he's driving just a simple car and is complaining why him. And suddenly he's standing like that, he saw a guy coming with a motorbike and he stopped and he said, "Guy, I wish I had your car. I could not be beaten by this cold that I'm feeling." And he was like, "I am complaining about limousine, yet somebody is wishing to have my car." Na akiwa anasimama hapo, mtu wa baisikeli anakuja anasema, "I wish ningelikuwa na hii motorbike, singelichelewa kwa barabara vile ninachelewa zaidi." Akiwa anaongea hivyo, mwingine anasema siku hizi sisi tunateseka na mguu kwa sababu hatuwezi kupata hata baisikeli ya kutubeba. Na akiwa ana complain wa mguu, mwingine anasema ningelikuwa na uwezo wa kutoka kwa hii wheelchair, ningelikuwa na uwezo ya kutembea haraka ili kwamba nifike mahali ninaelekea. Na wa wheelchair akiwa ana complain, kuna mwingine hata hana pesa ya kuinunua. Look at your neighbor, ask your neighbor, neighbor, how is your situation? Many of us we are failing, tunashindwa kwa sababu tunafikiria tumeisha. Kumbe wenye wameisha hawaongei. Kumbe wenye wamefika mwisho hawaongei. I came to tell you, where you are, it's not the end. There is another group of people behind you who are struggling than you. Then you must encourage yourself in the Lord. Kuna watu ambao wanasumbuka na kuteseka zaidi yako. Kwa hivyo ujitie moyo katika Bwana. Uelewe ya kwamba kumbe hata mimi nina neema kuwa jinsi nilivyo. Niliwaambia hapa siku moja ya kwamba watu wakiamua tu mbingu zitupe ruhusa ya kuchukua magumu yetu, tuyalete tuyaterekeze kwa madhabahu, alafu tuitwe kila mtu akuje ya collect randomly. Molly, utasema mwenye hii aichukue, nimeangukia mbaya kuliko yangu. Mwenye hii nimechukua yake akujie anirudishie yangu, because heri magumu yangu kuliko hii. Huna haja ya kuendelea kulia kenye unapitia, kwa sababu wale ambao unalilia wanapitia magumu kuliko yako. Nikasikia mtu ananiambia ya kwamba walio na pesa wana raha. Alafu nikakutana na mtu ambaye alikuwa na uweza wa kuwa na milioni 20 ya dola ya Amerika kwa akaunti yake, lakini daktari wamemwambia kwa siku anaweza kula waru moja peke yake ambayo imesagwa. Lakini wewe hauna pesa, lakini tukikupatia nafasi ya ugali unaweza kutandika na supu, ukumbuke hakuna mboga baadaye. Haujawahi kugonjeka appetite. Angalia jirani yako umwambie shukuru Mungu jinsi ulivyo. Angalia jirani yako umwambie shukuru Mungu jinsi ulivyo. Nilikuja kuambia mtu una neema kuwa jinsi ulivyo leo. Kwa hivyo moyo wako uache kuvunjika, moyo wako uache kufa, moyo wako uache kuchoka. Una neema kuwa mahali uliko. Haleluya, haleluya. Andiko ambayo tumeisoma, Daudi akawa ameenda kukomboa mji fulani, na Daudi akimaliza vita kwa mji fulani, akaletewa habari ya kwamba mlipoenda kupigana na Wafilisti, Waamaleki walishuka mjini, na Waamaleki walipokuja mjini walichoma nyumba zote, wakachukua watoto wote, wakachukua wake wote. Nataka uelewe, wakati wanajeshi wameshika mke wako, cha kwanza kitakachokuja kwa akili yako ni kwamba huyo amerepiwa. Kwa sababu jeshi na kurep ni kama wanakuaga wametoka Sehemu moja hivi. Sasa Daudi imekuja kwa habari yao ya kwamba mji umetekwa. Wakija wanafikiria watakuja wakutane na wao, njia walioitumia ikawa tofauti na njia walioondokea. Daudi alipofika wakakuta mji umechomwa, mali imepelekwa, wake wameenda. Na mmoja wa wale wake ambao wamepelekwa ni mke wa Daudi anaitwa Abigaili. Abigaili alikuwa mke, unajua Daudi alikuwa na kipawa ya kunyang'anyana wake. Ukicheza tu Daudi anakunyang'anya mke. Abigaili alikuwa mke wa Nabali. Halo? Na Daudi alipenda Abigaili kwa sababu ya hekima yake. Na Daudi alimpenda Abigaili sana. Lakini akaambiwa ya kwamba Abigaili pia ameshikwa na amepelekwa utumwani. Kumbuka Daudi wake wake watatu wameshikwa, wameenda utumwani, na yeye mwenyewe iko hapo na hawa watu wote. Lakini Biblia inasema waliokuwa na Daudi wakamkasirikia, wakataka kumpiga kwa mawe, ili kwamba wamwambie ni wewe ulitupeleka kwa kazi, ndio kwa maana wake wetu wamefariki. Nimekuja kuzungumza na mtu ambaye hapo mbeleni ulikuwa ungali na nguvu, kwa sababu ulikuwa na marafiki ambao wangelishare issue zako pamoja, ambao mungeliongea na wanakuambia we will make it, but you have reached to a place where nobody is understanding you. Anybody you are trying to explain your problems, they are not listening. They are looking at you like you are the problem. The greatest issue we have in church today is that many people who are dying in church, they are not dying by the enemy who is coming in front. They are dying by the enemy who is coming from behind. Hello? Hakuna shida kubwa ni kama, kujeni baba zangu nyinyi wawili, kujeni, kujeni, kujeni. Hakuna shida kubwa kama niwaambie tunaenda kwa vita na nyinyi wawili mjue ya kwamba tunaenda kwa vita na vita tunahakikisha vita yetu tunaenda kupigana na KLAC, lakini sasa mimi nisimame nyuma na gun nikiwaambia tuko pamoja twende tupigane, alafu tuko tunaenda, msikie wa kwanza nimemwangusha, Alfred anaamini tuko tu pamoja, msikie wa pili nimemwangusha. Sasa aliye mbele yetu tunaipigana na yeye anashindwa kuelewa what is happening. Satan ameshashindwa kuelewa Wakristo shida yao ni nini, kwa sababu Wakristo ndio wa kwanza kupigana wao kwa wao. Wakristo ndio wa kwanza kushutiana wao kwa wao. Hakuna shida kubwa mtoto wa Mungu kama uwawe na mtu ambaye alifaa kukukinga. Wakati uko na magumu Mkristo, unaamini nikienda kuongea na dada yangu fulani atanielewa kwa sababu mimi na yeye tunabeba Roho Mtakatifu. Na wakati unapomwelezea shida yako, yeye ndiye wa kwanza kuitapanya kwa kila mtu. Wakati unamwelezea magumu yako, yeye ndiye wa kwanza kuilisha kila mtu. Wakati unamwelezea hapa ndio ninateseka, anaangalia hivi. Umeshasikia mtu anakuambia, "Pastor, pole sana. Hii yenye unapitia inafaa kuwa ni matokeo ya dhambi, lakini Mungu akutie nguvu. Baba, hii haiko kawaida, tuombe Mungu. Lakini ujichunguze, ujiangalie ndani." Wanajifanya kuwa kiroho lakini hawako kiroho. Ni wale ambao wanatumika kuvunja hata imani ndogo uliokuwa umebaki nayo, matumaini machache uliokuwa umebaki nayo, wanahakikisha wanayakanyagia ili kwamba moyo wako usiwahi kusimama. Lakini nimekuja kukutangazia, hata kama wale uliowatarajia wanaweza kukushusha, mbingu zitakukumbuka. Hata kama wale uliowatarajia wanaweza kukuvunja moyo, Mungu ana uweza wa kukujenga. Angalia jirani yako mwambie kuna Mungu wakati unapoteza matumaini. God bless you. Nikiangalia kwa Biblia yangu, mtu ambaye anaitwa Uraya. Uraya alikuwa mwanajeshi mzuri. Uraya alijua kupigana. Uraya alikuwa mtu ambaye kwa kazi Ama kwa nguvu za vita alikuwa sawa, kwa mambo ya kujipanga kivita alikuwa sawa, kwa wale waliosaidia Israeli kupata ushindi alikuwa mmoja wao. Lakini kwa sababu Daudi ametaka Uria aungane naye kwa dhambi, na Uria hawezi kuungana naye kwa dhambi, basi ilibidi Daudi aangalie siasa ya kumumaliza. Kuna watu wengi ambao kwa sababu ulikataa ideology zao wamehakikisha hope yako imeisha. Lakini ninataka kukuhakikishia, hata wangelinyamazisha sauti yako, kuna Mungu atakayekupa nafasi ya kuongelea. Kuna Mungu wa kutetea wale wanaoshushwa. Kuna Mungu wa kukumbuka wale wanaosahaulika. Uria akabeba barua peke yake. Sijawahi kuona mtu ambaye anajibebea kifo peke yake. Daudi akapatia Uria barua akamwambia, pelekea kamanda wa jeshi umwambie ya kwamba hii barua ni yako na wala hakuna mtu mwingine anaweza kuisoma. Uria mwaminifu akapeleka barua. Niliwaambia sio kila mtu ni mwaminifu anaweza kukupelekea barua bila kuisoma. Halo? Unajua siku hizi tuna neema. Mtu akitaka kukuexpose ana screenshot, anakuexpose. Sisi hiyo wakati yetu hatukuwaga na screenshot. Ilikuwaga barua unaandika, I love you. To you my only one. I love you. Kisha unachapa kiua hapo. Tulikuwa tunajua kuchapa maua. Unakiweka hapo. 2 weeks unangojeaga jibu. I love you too. Na shida sasa ungoje jibu, kumbe mwenye ulipea barua abebe aliisoma na akairarua. Niliwaambia siku hiyo, nimewaambia mara kadhaa. Babangu akaniambia, Akson, huyu msichana ambaye unataka kuchumbia achana na yeye, sio mzuri. Nikamwambia baba, huyu msichana simchumbii, hakuna hata uhusiano. Baba, tuliza bodi, hakuna kitu. Nikaendelea nyuma ya mgongo siri siri hivi. Siku moja msichana naye mapenzi kibao akaniandikia barua, akachapa ua vizuri, alafu akafunga kwa envelope akapatia ndugu yangu mwingine, saizi ni mchungaji bishop. Huyo ndugu yangu akampea barua niletee, na akaja nao. Akifika njiani akasikia barua inamuuma, akaifungua akaisoma. Alipotaka kuifunga hiyo gamu ya nani ya envelope ikakataa, akanunua mpya. Kununua mpya akaandika hapo jina yangu, lakini akasahau kama mimi ninaitwa Akson, Nongo ni jina ya familia. Akaandika tu hapo Nongo, akaniletea, akanipea na akaishia. Mimi sijamuuliza hii imetoka wapi. Nilipoona Nongo nikaweka. Jioni nikitoka shule nikaletea mzee. Kuna watu ambao wanaweza kukugosesha maji. Nikaona mzee anafungua hivi, anafikiria hii ni barua ya promotion. Akafungua hivi akaona kimaua kinamgonga pa. Akasoma, kisha kaita mama. Mama akaja na akasoma. Kisha wakaniambia hii barua ni yako. Uria hakuwa hivyo. Uria alikuwa mtu ambaye akipewa barua ya mtu anaiheshimu na anaibeba vizuri. Iko vigumu sana kupata watu ambao ni loyal kwako. Iko vigumu sana kupata watu ambao wana uaminifu, ambayo ukimpatia pesa unamwambia fikishia mtu, anafikisha hiyo pesa ikiwa bado na hiyo hiyo kichwa ya Kenyatta ya mzee. Unajua hiyo, kuna wengine wanaopea hiyo wanafikisha ikiwa na kichwa ya mtu mwingine, haina tena hiyo, imeshabadilishwa. Lakini Uria alikuwa mwaminifu, akitumiwa kitu akaipeleka na heshima. Na Uria akipeleka hiyo barua akafikisha, akampea kamanda wa jeshi, akamwambia nimepewa hii barua nikuletee. Kamanda wa jeshi alipofungua barua ambayo Uria ameleta, barua inasema uangalie mahali vita imepamba moto na mahali ambapo hapana jinsi ya kuponyoka, alafu uwaweke Uria awe wa kwanza kwa mstari ya vita, na utakapomuweka Uria kuwa wa kwanza kwa mstari wa vita, uambie wanajeshi wengine wawe kama wanaenda na yeye, lakini atakapoingia kwa pambano kali warudie nyuma, ili kwamba awe exposed auawe.
Na Uria hakujua ndiyo barua alibeba. Hivyo hivyo marafiki wengi ambao tunao kwa maisha yetu wanatuchezea karata kama ya Uria, ambao tunawaibia siri za mioyo, lakini wao ndio wana mpango wa kumalizana na sisi. Tunawapatia nafasi ya kulilia kwa bega zao, kumbe wao wanajiandaa na kisu, tukimaliza kulia watumalize. Lakini nilikuja kukuhakikishia, haijalishi wangapi wamekuvunja moyo wakati uliwaamini zaidi, haijalishi wangapi wamerudisha imani yako chini, utakapojitia moyo katika Bwana, Bwana atarejesha furaha uliyoipoteza ya miaka. Bwana atarejesha amani uliyoipoteza ya miaka. Kuna wale uliamini ndiyo suluhisho yako, lakini ulipowaendea wakakupea majibu ambayo hayafai. Niliwaambia hakuna kitu imewahi kuniuma mimi kama siku niliendea rafiki yangu mwingine nikamwambia, hey, mzee, ninakuja kukuomba unisaidie, unisaidie na mimi ninakosa kiatu ya kuvaa. Hata hii kiatu unaniona ninavaa ni ya rafiki yangu, tuko shule mimi na yeye. Baba yake alifariki akarizishwa. Sasa mimi na baba yake tulikuwa na mguu mmoja, so nimemuomba kiatu ya baba yake moja, nivae kidogo nione kama. Angalia jirani yako, mwambie watu wamepitia. Nimemuomba kiato ya baba yake moja nione kama basi na mimi nitaridhishwa kwa vitu ya marehemu kidogo tu, lakini nitamrudishia baada ya kupata changu. Huyo mzee akaniangalia hivi, kisha akaniambia, heri wewe umepata mwenye ameshakufa, vaa hicho. Nikaangalia huyo ndugu hivi, vile amesimamisha gari kali hapo, vile anakaa, pesa zinabubujika kwa mfuko. Kumbe pesa za mfuko sio zako. Kenye Mungu hajakupatia huwezi kuwa unakipata. Nikasikia moyo umevunjika, hata kunyangua hiyo viatu ikawa ngumu sasa. Nikaanza ona tu kweli ni kama na mimi ndiye nitakufa baada ya huyu mzee. Moyo wangu ukavunjika. Kumbe kuna Mungu ambaye anajua siku moja kama kuna vitu sitawahi hesabu kwa maisha yangu ni viatu. Alo? Kama kuna vitu ambavyo kwa uhakika sijui nina vingapi ni viatu. Kwa sababu Mungu alionaga aibu ya viatu. Angalia jirani yako mwambie, mahali hapo moyo wako umevunjikia zaidi, hapo patakuwa heshima kubwa zaidi. Wewe usikufe moyo. Unaona una share, ushaona, my sisters, can I talk to you? Ushaona mnakaa girls, you are sitting, but when you are talking, others are talking about their boyfriends, others are talking about their fiancé. You are wondering when it comes to you, what will you talk about? You are looking like they are talking about their bear, wengine they are bee, wengine they are bo. And you are like, when it comes to me, what will I say? I came to tell you, you don't have to have something to say now. Wherever you feel you have been so much oppressed from, wherever you feel your depressions has been coming from, from there your respect will come. From there God will give you more honor than you can ever imagine. Look at your neighbor, tell your neighbor, encourage yourself in the Lord. Mahali hapo unapohisi kila wakati moyo wako huwa unaumia zaidi wakati ambapo wengine wanaiguzia. Kutoka hapo ndipo mahali Mungu atakupa heshima isiyo ya kupimwa na wengine, na kuhakikishia wakati Mungu atakurejeshea furaha ya harusi na ndoa, utajiona mahali wengine hawangelitarajia kukuona, utajijua mahali wengine hawangeliwazia kukujua, kwa sababu kuna Mungu anayepima uchungu wa mioyo ya watu. Inua mkono wako useme, Bwana, uione uchungu yangu leo. Sema, Bwana Yesu, uitazame uchungu wa moyo wangu leo. Uria kauawa sio na watu ambao walikuwa mbele yake kwa vita. Aliuawa kwa sababu waliokuwa wanafaa kumtia moyo walikataa wakarudi nyuma na akauawa. Watu wangapi tuko nao kanisani leo wameuawa kama Uria? Watu wangapi tuko nao kwa huduma leo wameuawa kama Uria?
Sikiza nikuibie siri, mtoto wa Mungu. Kila mtu na hali yake ambayo unamuona nayo, ujue ya kwamba hiyo hali inatokana na vidonda vya maisha ambavyo amevipitia. Kuna watu ambao wamepitia vidonda ambavyo hawawezi kuelewa. Sasa usitake kujifunza tabia ya mtu kabla hujajua vidonda vilivyoleta tabia ya mtu. Halo? Sasa watu wengi wameumia, lakini kwa sababu hatutaki kuwaelewa, tunahakikisha hata hiyo vidonda yao tunajifanya ni kama wanajifanya. Hawa watu wanajifanya. Huyu ni msumbufu tu. Halo? Heri una neema, kuna yule anakusumbua. Kuna wengine ambao hawataki kusumbuana, wanafunga kamba wanajimaliza. Heri una neema, kuna yule anakusumbua. Nafurahi juzi wakati nilikuwa naongea na kijana wangu ambaye Mungu alinisaidia, nilimuokoa kutoka kwa kamba akiwa amesimama tayari juu ya stool na ameweka kamba kwa shingo anataka kujiua. Juzi nilikuwa ninaongea na yeye, ananiambia, "Daddy, hata wakinipea nini nife, siwezi kufa. Maisha ni matamu bwana. Maisha ni maajabu bwana. Nina enjoy life bwana." Aliyekuwa ananiambia kata simu yako nife juzi, ananiambia saizi hata wakimulipa afe atanegotiate aishi. Unaelewa kumbe, halo? Unaelewa kumbe situation inaweza kusukuma mtu kwa kona mpaka anakosa mahali ya kuangalia, anahitaji kifo. Lakini leo nimekuja kukuhakikishia, usitamani kifo, tamani Mungu aliyeshinda kifo. Usitamani kifo, tamani Kristo aliye na uwezo zaidi ya kifo. Kwa sababu kifo sio ndio suluhisho ya mwisho. Kuna yule aliyeshindana na kifo na akaishinda, anaitwa Yesu Kristo. Encourage yourself in the Lord. If you can only move beyond the idea of death and you go to the resurrected Jesus and you tell him, I have reached to the end, but let you be my end. Oh. Unafika mahali unamwambia Bwana, nimefika mwisho, lakini nataka wewe ndiye uwe mwisho wangu. Kutoka hapo utaanza upya. Kama unanisikia sema nitajiweka nguvu katika Bwana. Kama unanisikia sema nitajiweka nguvu katika Bwana. Daudi alipopewa habari hiyo ya kwamba watu wote wamechukuliwa na wale aliowatarajia wamuweke moyo wamekataa kumuweka moyo, waliotarajia waungane na yeye wamekataa kuungana na yeye, wamesha kuwa na mawe kwa mikono, wanamwambia wewe maliza kuongea kenye unaongea tukugonge mawe kwa sababu ni wewe umefanya mji wetu umechomwa. Daudi hana tena mahali ya kugeukia. Ninaongea na mtu ambaye wale ambao ulikuwa unafikiria ndio marafiki ndio wamekataa kusikiza stori zako. Wale ambao ulikuwa unatoa msaada kwao wameanza kukataa kuchukua simu zako. Wale ambao ulikuwa unatarajia ndio watalipa rent ya Januari, hata kukuongelesha saizi hawaongei. Wale ambao ulikuwa unatarajia ndio watakusaidia na kafe ya baadaye, hata kukusikiza hakuna kukusikiza. Wale ambao walikuwa wanakutia moyo wanakuambia let's move, let's move, God will walk with you. Wamefika mahali wameona huyu God hata work na wewe, tumekawia sana tukimngojea na hakuji. Acha nikuhakikishie, wakati utakapofika hapo, maana yake majibu yako yanakuja. Usitake jibu zako zije wakati yule mchumba angali anakuelewa. Usitake jibu zako zije wakati mume wako angali anakuelewa. Usitake jibu zako zije wakati mambo ya kingaliki yanaenda sambamba. Ni wakati wote wamefika mwisho na kila mtu ameanza kukuonyesha sign, ni kama wewe unaona utakimbia. Kabla haujakimbia, jitie nguvu katika Bwana. Haleluya, haleluya. Sijui ni nani ninaongea naye leo ambaye ulikuwa umeona ni kama mwangaza inaonekana kwa tunnel, lakini ulipokaribia ukakutana sio mwangaza halisi, mambo bado ni magumu. Ambaye unajua mtu akilala njaa, alo, mtu akilala njaa, sahau mafungo, njaa, naongea njaa, usiku ni ndefu kuliko kila kitu. Unaamukaga unafikiria imekucha, ukiangalia watch ni saa 5 bado. Unasema Mungu, hatujavuka hata kwa hiyo siku ingine, acha nijikaze. Unajifunika kwa kitanda chako hakuna kitu, lakini viroboto vitakuuma siku hiyo. Kwa kitanda chako hakuna kitu, lakini bedbugs zitaonekana na haziko zinaonekana physical. Unasikia tu vitu kwa na kuumauma, hujui ni nini na kuuma. Unatafuta usingizi, hata ukiota usingizi unaota wanakunyonga, unaamuka. Ni njaa. Asiye na kitu vyote vingine vinamkimbiaga. Na unaona ni kama usiku haifiki mwisho. Unaona ni kama kila saa unakuwa unaamuka unaangalia hivi watch. Matumaini ya kuona asubuhi inaisha.
Halo? Nikuja kuambia mtu, usikubali kufa 5 na umepigana kutoka 7 ya usiku. Usikubali kuisha wakati yenye mwangaza unataka kuja, kwa sababu kwa uhakika kuna Mungu ambaye ukijitia moyo tu atakukumbuka. Kuna Mungu ambaye ukijitia moyo tu atakuletea matumaini. Akaja dada moja akaniambia, "Pastor, nimekupenda sana kwa sababu unazoea kunitia moyo, lakini mwaka huu ukiisha bila mimi kuoleka, huu mwaka uishe tu, ndio hiyo moyo wako utajua." Unajua kuna watu ambao unawatia moyo mpaka wewe mwenyewe unaanza kuona ni kama hiyo moyo wanaanza kukurudishia nayo. Akaniambia hii mwaka iishe ndio utajua. Alo. Na Mungu wa huruma akasaidia huo mwaka ukaisha. Nikataka nione vile nitajua. Akaniambia kanisa hautaniona. Na siku tena utaniambia Mungu anatendaga. Nitakuonyesha vile anatendaga. Alo. Alo. Na akakaa nyumbani miezi 6. Ukimpigia simu anakuambia endelea kuencourage wale wenye wanakuwa hapo. Wachane na sisi. Na sijui nini ilimuingiaga siku moja akaamua kurudi kanisani. Akakuja akatusalimia huko kwa vijana, mko sawa, mko sawa. Unajua kuna yule mwenyewe anajaribu kujifitisha kila mahali kwa sababu aone wapi ataokotea. Sikiza nikuibie siri, mtoto wa Mungu. Never lower your standards because life is forcing you. Maintain your standards and life will obey you. Maintain your standards. My sisters, kama unakuwaga na zoezi ya kuvaa nguo ndefu, vaa nguo ndefu hata kama inakaa haionekani, vaa hiyo ndefu. Ukianza kuloa polepole itafika hapa. Vaa hiyo ndefu. Kanakaa akaeleweki, lakini unakavalia tu hiyo hiyo standard. If I'm talking to you, say I hear. Maintain your standards, my brothers. You may not be having the money you are looking for, but maintain your standards. Things that are coming your way, they may appear like good. If they are not from God, they are not giving you hope. They are taking even the small one you had. Run away from them. Those who read my status two days ago, I wrote and I said, the greatest weapon that Satan is using today is not affliction but distraction. Why Satan is using distraction? Because Satan knows that after you are distracted, there is no need for affliction. Anyone who is not on the path does not need affliction. Because what Satan is afflicting you for is to take you away from the path. So if distraction has taken you away from the path, there is no need for affliction. And many of the people are enjoying distraction. Wakristo wengi wanapenda kuzubaa. Wakristo wengi wanapenda kupumbazwa. Wamefungwa macho. You are okay, you are okay, you are okay. I told you there is no single day somebody atakununulia nyama choma unless you are fasting. Kwa sababu dunia inajua jinsi ya kukuletea vile ambavyo hauvihitaji. Hello. Hello. Kuna mambo mengine narudia tena unisikie vizuri, ambacho Mungu hajakupa usitake shetani akupe. Kwa sababu shetani akipa hata kusaidia kumaliza kukuletea matumaini, hata hiyo ndogo ulikuwa umebaki nayo atachukua. Akaniambia mtu wa hekima ya kwamba shetani akikupea miwani hawezi kuja kukuomba miwani, atachukua macho. Akikupea kiatu manake ni mguu atachukua. Sasa mtoto wa Mungu, mahali pale uliko, jitie nguvu katika Mungu na wala usipoteze mwelekeo. Kwa Kwa sababu wengi wetu tunapoteza mwelekeo wakati matumaini yetu yanagonga mwamba, wakati mioyo yetu inaona ni kama tumewekwa moyo zaidi mpaka tumechoka, heri tujitafutie shortcut. Kumbuka niliwaambia usaidizi wote utakaojipea usiotoka kwa Mungu, Mungu hatashindana na ahadi zake kwako, lakini usaidizi ambao ulijipea isiyotokana na Mungu ndio itakuwa vita ya ahadi yako. Ishmaeli ndiye anayepigana na Isaka mpaka leo, kwa sababu mtu anaitwa Abrahamu alijipea matokeo yake mwenyewe nje ya mapenzi ya Mungu, ikakuwa ndiyo vita ya mapenzi ya Mungu. Today, if you want, you can go and look for any partner. You are feeling like, mwingine akaniambia, "Pasi, do you know how I burn at night?" Kasema kwa jina la Yesu. You want me to know the way you burn? So, usiogope. Utafikia siku yenyewe Mungu atakuja kukupetea mchumba, lakini vyenyewe ulivifanyaga ndivyo vitakuwa vita vya hiyo uchumba. Itafikia siku yenye Mungu atakupea kazi, lakini vichorochoro ulivyovifanya ndio vitakuwa matokeo ya hiyo kazi. Nilionyesha wachungaji siku moja video ya mtu ambaye alilipa corruption kwa exam ya shule ili kwamba apite, na akapita, ili akawa doctor na akawa graduate doctor. Lakini siku moja huyo mwalimu aliyempea pesa ili kwamba apite, mtoto wake akawa mgonjwa na akampeleka hospitali. Alipofika hapo ilikuwa inahitajika surgery, na akakutana atakayefanya surgery ni huyo daktari aliyelipa hongo ili kwamba apite. Mwalimu akasema heri nife, lakini huyu hawezi kufanyia mtoto wangu surgery. Huyu si dokta huyu. Utakifurahia leo kwa sababu ni shortcut, kesho kitakufungia milango mbele. Jitie moyo katika Bwana na ujipende jinsi ulivyo. Muamini Mungu kwa muda wake atakuja kwako. Angalia jirani yako mwambie umesikia. Wakati mambo ni magumu, mtoto wa Mungu, tuko na tendency ya kufikiria ya kwamba Mungu ametuchukia. Hata katika magumu yetu Mungu ana mpango. Hata katika yale mambo ambayo hatuyaelewi, Mungu ana mawazo mazuri. Alo? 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 Rafiki zangu, nataka muelewe kitu moja. Kuna wakati mambo yanaweza kuleta vizuizi kwa safari, kumbe vizuizi hivyo vya safari vinakuokoa kwa kifo. Sasa ukipingana na vizuizi vya safari, unajikaribishia kifo. Do you hear me? Na ukitaka kutamani shortcut, ukitaka kutamani vitu vya haraka haraka, vinakufanya vyenye Mungu amekuwa akikuandalia vinakupotea. Sitawahi sahau siku mtu alikuja kwangu akaniambia, "Oh, Pastor Akson." Nikisema Pastor Akson maana yake nilikuwa pastor. Hello? Pastor Akson, we ni mtu wa maana na ninataka kukubariki. Nikaona maajabu. Baada ya muda mrefu wa kutumia omena na chai turungi, nimeona mtu anataka kunibariki. Huyo mama akaniambia, nataka kukubariki, ingia kwa gari yangu. Nikaingia kwa gari, karibu ninene kwa lugha. Akanipeleka kabisa Karen Nakumatt Shopping Center. Tukaingia Karen Nakumatt Shopping Center. Toka nizaliwe sikuwahi kuona shopping kama hiyo. Gari ikajazwa vitu. Ninaishi mimi tu, sijaoa, bachelor. Nakaa mimi na vijana wangu 6 kwa nyumba. Nilikuwa na vijana wangu 6 ambao walijua ugali na omena ni maisha ya kila siku. Lakini nikaona wananichukulia hizo bando, hicho kibando cha 40 tissue, unajua tissue 40, hicho kibando anakitupa kwa gari hivi. Nikasema what? Mifuko za unga ziko tu zinaanguka tu huko, sijui za chapati, hata hatujawahi kula chapati kwa nyumba yetu, hatujui hata gesi ya kuitengeneza. Nikaona tu mifuko ya machapati zinaanguka huko, mabundle, vitu vizito vizito.
Akaweka vitu vyote, nikaona ananyangua sijui 20 liters ya mafuta. Nikasema guy, hii tutaanza oga nayo hii. Akaweka vitu kwa gari, akaenda hapo kwa mahali ya kuuzia nyama Nakumatt. Akasimama hivi akaomba 5 kg, nikamwambia hatuna fridge. Akasema mtachemsha tu na muweke chumvi, hiyo mtakula tu. Akasema Mungu umenikumbuka baba. Nilikuwa nimeanza kupanga maneno kwa vinywa. Vile nikifika kwa nyumba nitaambia vijana, kutoka leo maisha imebadilika. Mbingu zimetukumbuka. Na maombi yote ambayo mko mkiona nikiomba kila siku ninalala hapa chini. Leo Bwana ameyajibu. Kwa uhakika nilijua ya kwamba leo tumejibiwa. Na tukaingia kwa gari tukaenda. Tulipopiga kona ya mwisho kuingia kwangu, nilikuwa kaa nyumba inaitwa Jaja Place. Tulipopiga tu kona ya mwisho akaniambia, Akson, na niko na pesa hapa around 50,000 ambayo inaweza kukusukuma 208 50,000 baada ya post election violence. Wewe unajua 50,000 tena ni ya single touch. Touch screen. Pa. Nikaangalia kwanza 50,000 kwa nyumba yangu nilikuwa na viti tatu ya plastic, nikajua hizo zinapotea hizo. Mara moja hapo kwanza kuna sofa set, nikajua hapo kitanda yangu ya 2.5 by 6 inaenda. Nikapiga mahesabu za haraka haraka kama mtu ambaye anatajirika. Angalia jirani yako mwambie kile ambacho Mungu hajakupea usitake shetani akupee. I believe today God sent me to speak to one person and I don't know whom I'm talking to. Today I may talk about money, but others I'm talking about different things. I don't know whatever you are feeling like God has taken long to answer. I came to tell you He has not taken long. He has a plan. If you hear me say, I know God, you have a plan. If you hear me say, God, I know you have a plan. Huyo mama akaniambia, Akson, unajua sasa tutafanya hivi. Hii vitu yote unaona hapa na hiyo pesa ni yako, lakini unajua unapanga, najua unapanga harusi because nilikuwa nafanya kila nikisalimia mtu, nilikuwa na karengi kangu hapa hivi hapa. Namwambia, yeah, I'm engaged. I'm engaged. Unajua wale wakaka wa kanisa unakuwa unasukuma kwa kaneno kana kuokoa okoa. Akaniambia yeye nini? I know you are engaged and I know you are planning to get married. Akson, I will assist you in your wedding. I will make your wedding the best wedding, but with one condition. I will just be in your life. Yeah? I don't want you to marry me. I just want to be in your life. Nikasema, okay, Kiingereza kinanipita pita lakini being in my life ndio nini? Kaniambia acha kujifanya ufala. Unajua kwa kaneno mpango ya kando hakakukua siku hiyo. Akaniambia acha kujifanya ufala. Mimi nitakuwa mpenzi wako mwenyewe hajulikani. Nikasema tufa tu kwa jina la Yesu. Nikaangalia maisha yangu yenye nimekaa mlimani. Nikaangalia kale ka kitabu kenye kameandikwa maunabii. Mungu atakufanya hivi, Mungu atakufanya hivi, Mungu atakuinua hivi, Mungu atakupea hiki, Mungu yeah. Nikaangalia vitu yake yote nikaona ni kama ni yote ni umena. Nikamwangalia nikamwambia, mam, umenitoa hapo, umenipotezea muda yote kunipeleka shopping center Karen, alafu nirudishe hapo niambie upuuzi. Kaniangalia hivi. Akaniambia niko na drive tu, akaniambia ninajua hiyo ni hiyo moto ya Wakristo wanakuwaga nayo, wale Wakristo wanakuwa na hiyo moto, uta cool down when utaona pesa uta cool to down. Na kwa uhakika alipostoa hivi, nikaziuliza, si ni pesa ya ukweli? Si ni pesa ya ukweli? Tena iko na hesabu ngiri, ni kama anarudia, aziishi. Macho tuko naenda. Nikaona maajabu, mtoto wa Mungu. Sijui ninaongea na nani hapa ambaye Hatima yake inataka kupotea kwa sababu matumaini yake imekufa. Amefika mahali ambapo chochote kile ambacho anaweza kupewa hatataka kujua kinatoka wapi. Anataka tu akichukue ili kwamba aponyeshe moyo wake. Amefika mahali ambapo yeyote yule atakuja kwa maisha yake, heri amchukue, hajali atampotezea nini, lakini anataka tu, ninataka chochote kitakachokuja nikichukue tu. Nimekuja kukuambia hapana, mtoto wa Mungu, wewe ni wa maana. Ukikataa kisicho cha Mungu, maana yake unaruhusu cha Mungu kije njia yako. Ukikataa kile ambacho kinatikisa imani yako, maana yake unaruhusu imani yako kupata cha ukweli. Inua mkono wako useme, Bwana Yesu nisaidie. Sema, Bwana Yesu nitie nguvu. Sijui ni nani ninaongea naye ambaye unahisi hiki sio cha ukweli, lakini sina tena option. You have an option. Jesus is still alive. I say Jesus is still alive. Pastor Akson's prophecy may not come to pass quickly, but Jesus is still alive. My declarations may not manifest quickly. Jesus is still alive. What I preach every day, you may not be seeing them. Jesus is still alive. Whatever I tell you, you may not see it now. Jesus is still alive. I say Jesus is still alive. Nasema Jesus is still alive. And as long as he's alive, there is hope. I say there is hope. Usiruhusu matumaini yako kufa. Bado pana matumaini. Hallelujah. Hallelujah. Tukafika hapo nikasikia roho yangu inaanza kupiga. Sijui kama ilikuwa inapiga inatamani pesa ama inatamani nini. Inapiga na sauti iliyo ndani yangu inaniambia toka kwa gari ushuke. Nikamwangalia hivi nikamwambia, mama, sikiza nikuambie, nashangaa na ujinga yako. Kutoka leo iwe ya mwisho unapiga simu yangu. Nilipofungua mlango nataka kushuka, mmoja wa vijana wangu ambaye alikuwa anakaa kwangu akakuja hivi. Akafika hapo akamwangalia hivi akamwambia, habari yako mama? Mama akamwambia, ah, mzuri. Ah, habari yako kijana? Mzuri. Akamwambia, ona, sikiza nikwambie, mnakaa na huu fala. Akaniita fala mbele ya mtoto wangu. Mnakaa na huu fala? Kijana akamwambia, tunakaa na dadi. Akamwambia, unaona hii vitu yote kwa gari nimewanunulia, lakini amevikataa. Na hii pesa nilikuwa nataka kumpea, lakini amekataa. Kijana akuuliza amekataa kwa nini? Akaniangalia akaniambia, kweli uko fala. Live live akaniambia, wewe uko fala wewe. Kisha akauliza mama, mama, ni yetu unafaa kupea ama unaweza pea anybody? Na akamjibu tu akamuuliza, unataka? Sasa akamwambia ndio, lakini sio kwake. Nikasema sio kwangu. Kijana akasema, mama akamwambia ingia. Kijana kaingia, yeye kukaa tu kwa gari hivi na akaolewa. Manake yeye hakuendaga hata mbali. Hiyo tu kukaa kwa gari hivi, wedding. Ushaona wedding yenye haikuwa yako unaichukua tu direct. Pa! Kijana akafanya wedo. Mama akambeba nyumbani mara moja. After few weeks, kijana alikuwa ashafunzwa kudrive, ameshafunzwa kuvaa. Nilikamuita nikamwambia, kijana, kujia nguo zako ambazo uliacha nyumbani. Akaniambia hizo ni nguo, hizo ni diapers. Ngoja siku tutakutana mimi na wewe ndio utaniona nikiwa nimevaa nguo. Hizo zingine ni diapers. Na siku tutakutana mimi na wewe mahali yenyewe ni, au unasimama tu vibaya kwa barabara, nitakugonga fala. Kijana kanichukia, sijawahi ona mtu ananichukia hivyo. Nikasema, Mungu ninakushukuru. Na siku hiyo hata hiyo umena hatukuwa nayo. Na tukaangaliana hivi. Ninaelezea wenzetu habari ili kwamba wanitie moyo. Jinsi huyu mwenzetu ametusaliti, is a betrayer. Hakuna mtu ananitia moyo. Watu wananiangalia wanajiuliza, hatujaelewa hapa nani ndiye betrayer. Wewe mwenye umetulalisha njaa ama huyu mwenye amejiokoa kwa hii njaa yako? If I'm talking to somebody, just lift up your hand and say, Dear Lord, help me. I don't know whom I came to speak to today. I don't know whom I'm giving this testimony today. But I feel in my spirit, somebody in this congregation has moved to a level of giving up. And God is saying, don't give up.
Don't give up for nothing. Don't sell yourself for cheap things. You are too expensive. Somebody say, yes, I'm too expensive. Somebody confess, yes, I'm too expensive. If you believe, confess it, I'm too expensive. And I'm telling you, after 2 weeks, 3 weeks, the young man alikuwa anavaa masuti zingine, Italiano, nini. Yeye ndiye ana drop wife kwa kazi. Cha mshangao ni kwamba kijana wangu alikuwa tu na 24 years na wife yake alikuwa na 56. Kenye Mungu hajakupatia usiruhusu shetani akupatie, kwa sababu akikupatia kitakuharibu. Hata hiyo matumaini kidogo ulikuwa nayo itachukuliwa. Kijana alikuwa mwimbaji kanisani, alikuwa anaimba mpaka sote tunasikia nywele zinakokotana kwa kichwa. Kijana alikuwa anaimba mpaka mnasikia nyote nguvu za Mungu karibu yetu. Nikaenda nikasema, basi kwa sababu mmejichanganya, mtakaa kando na huduma, hamtaendelea. Mama akasema, wivu hiyo, tutakaa kando. Wivu. Unaonea mwenzako wivu, unamkatisha kando ya huduma. Na habari ikatembea, habari zikatembea, kwa sababu nilikataa Akson ametuketisha kando ya huduma. Lakini ukweli ni kwamba usiwahi taka kujitetea ili kwamba ukubalike. Ukweli haina haja ya kutetewa. Hata kama ukweli haijatetewa, muda ndio utetea ukweli. Hata kama hautetee ukweli, ruhusu wa kusema waseme. Muda ndio utetea ukweli. Usitake kujiexplain ueleweke. Unajua uongo inahitaji ingine uongo milioni 1 ili kwamba isimame. Lakini ukweli haina haja ya ukweli kusimama, kwa sababu ukweli yenyewe usimama. Hata kama ingelikaa inalala, ni muda. Muda itafika ya kuisimamisha na watu watasema hii ndiyo kweli. Na kutangazia leo, unaweza kukaa ni kama mambo hayaendi vizuri, ni muda tu. Ukiwa umesimama kwa kweli na umesimama kwa andiko, umesimama katika Kristo, muda utaongea, na muda ukiongea, ukweli utasimama na kila kisicho cha Mungu kitajulikana. Hello? Wakikuita devil worshipper, don't try and explain yourself. I am not a devil worshipper, I am this. No, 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 no. Time will tell. I say time will tell. Oh, you are not a wife material. You are nothing. Watch and see. Let them go and find wife materials. One day they will come and ask you, are you still available? Unaambia, yes, available in the Lord. Hello? Nikanyamaza, nikatulia. Na muda wangu wa kuenda kusafiri, nikasafiri. Nilikuwa naenda, wakati nilikuwa naenda Kongo, nikarudi. Na wakati nilirudi, mambo yakafanyika. Kumbe huyo mama ana mtoto wa miaka 26. Na huyo mtoto alipokuja, mama yake akakuta mama yake na baba yake wana relax honeymoon. Wamevaa towels. Basi ilibidi mama mwambie, my son, welcome. Say hi to your father. Akaangalia kababa kenye ameshinda miaka 2, akaona baba. Kijana aliingia kwa room akachukua mpanga, fukuza baba. Literally, Justin Ngong. Baba alikimbia na towel kuja kwa nyumba yangu akipiga hodi, wamsaidie na hizo diaper zake. Angalia jirani yako mwambie kile ambacho Mungu hajakupea usitake shetani akupee. And that was the end of the marriage. Akienda kutafuta mama, mama anamwambia, kijana wangu aliniambia tukikuwa na wewe ataniua. Before it took time, kijana was staying in Saudi Arabia, took the mother, went with the mother. Akamwambia mamake, I cannot keep on supporting you here while you are doing such a nonsense. Akaenda na mama. Mama alipoenda, kijana alipoambiwa mke wako yuko airport anaenda Saudi Arabia, kichwa kapiga piu.
The following time alikuja kurudisha akili kujitafuta hivi. Iko Mathare akifanya literally Mathare. Nikaitwa nikaambiwa una mgonjwa Mathare. Nikasema mimi sinaga huko mgonjwa. Nikaambiwa wende uone we ni baba. Nikakutana kijana wangu wameshampiga hiyo mashindano mdomo. Nikasema for sure huyu atanigonga huyu. Huyu anakaa atanigonga. What am I saying? Sometimes you feel you have gotten a solution. Sometimes you feel this is a shortcut. Sometimes you feel hii ndio nilikuwa nikitafuta. Sometimes you feel like now it has come to be. Sometimes you feel like tusahau hii ya Mungu, hii yenye imekuja ndio ya ukweli. I come to tell you, anything that does not come from God will never end well. Anything that does not come from God will never favor you at the end. Will always leave you with more wounds than the ones you had. So I came to tell you, encourage yourself today and wait upon the Lord. Encourage yourself today and wait upon his promises. Encourage yourself today and put your hope in him. Encourage yourself today and believe in him. If you hear me, shout hallelujah. I don't know whom I'm talking to, but I feel in my spirit, time has come for you people of God to forget about what looks like gold. Not every shiny thing is gold. Sio kila kitu ambacho kinang'aa ni dhahabu. Kuna vingine vinang'aa lakini sio dhahabu. Ngojea Mungu akufanyie kitu. Biblia yangu inaniambia Daudi alipogundua ya kwamba wote aliowatulia matumaini wamemwacha, wote aliowatulia matumaini wamemkataa, wote aliowatulia matumaini wamemterekeza, wanataka kumuua. Biblia inasema akashuka kwa magoti yake, akajitia moyo katika Mungu. And he went direct to the church. Akaambia huyo mkuu wa makuhani, akamwambia leta hiyo sanduku la agano ama kitabu cha Mungu. Leta hiyo kitabu weke hapo. Tafuta jinsi yote ile uniconnect na Mungu. Ninataka kuomba, nataka Mungu anipe siri ya kujua ni jinsi gani nitatembea katika hii mambo niliyo ndani. Sikiza nikwambie siri. Unajua kwa nini moyo wako unavunjika sana, mtoto wa Mungu? Kwa sababu wakati unalia, una uwezo wa kulilia watu sana kuliko vile unamlilia Mungu. Una uwezo wa kuendea watu sana kuliko vile unaweza panga jinsi utatembelea uncle what. Unapanga nitaenda kwa huyu, asiponipa nitaenda kwa huyu, asiponipa nitaenda kwa huyu, asiponipa nitaenda kwa huyu. Kuna wakati tulikuwa na hiyo hali kwa maisha, naamini ya kwamba nitapanga hawa watu wa familia, nitaenda na waomba, ninatafuta pesa fulani, lakini nikiomba huyu akinipea nusu, huyu nusu, huyu nusu, nitaeneza. Unapiga tua, hata hiyo fare yako unaililia. Hakuna mtu atakukumbuka. Kumbe unakuja kugundua ya kwamba pahali ya kujitesa hivyo, mtoto wa Mungu, umngojee Mungu. Enda kwa magoti umulilie. Mwambie Bwana, ninajua unauweza. Bwana, ninajua una mamlaka. Bwana, ninajua una majibu. Bwana, ninajua una miujiza. Unaweza kufanya jambo ambalo hakuna mwanadamu anaweza kufanya. Machozi yako yakimwendea Mungu, Mungu anajua yule ambaye anaweza kujibu machozi yako. Leo nimekuja kukwambia umewalilia watu ya kutosha. Umewapatia proposal zako ya kutosha. Umewapatia ideas ya kutosha. Lakini Mungu anaweza kukunyang'anyia kazi kwa sekunde tu. Halo? Nimekuja na kijana wangu kwa gari. Tukifika tu hapa Total, kijana wangu amepiga mguu kila siku kuna niomba fare. Daddy, natafuta enda kutafuta kazi kwa ofisi fulani, kuna watu nilipeaga barua zangu. Natafuta enda kutafuta kazi kwa fulani, kuna watu nilipatiaga barua zangu. Sijui daddy, ninataka enda mahali fulani. Huyu kijana wangu amekuwa hivyo. Lakini tumefika tu Total, pa. And then I feel my spirit. I have one of my sons who did the same course with this one. Why can't I call him? And I call him, I say, son, I have somebody who finished in the same course you are doing. Is there anything that you think he can do? Dad, I'm looking for somebody. No interview. Nimechukua tu simu nikamwambia kijana, ongea na huyu. Hello, sir. Can we meet on Monday? I tell you what to do. Yes, sir. Thank you. Dad, last time nilikuwa church, Niliona fans hazikukua huko, kulikuwa joto. Can I put them? Naambia no, tumeshaziput. Come, I will show you what to put. Instead of saying, "Dad, nimefanyisha huyu, nimemtafutia kazi, kuna kakitu." Zaidi ya kumtafutia, kumpea kazi, anataka afanye nini? When God says I will do, don't push him. Nasema Mungu akisema nitafanya, usimpush. Eti anataka kutokea fans, sio fans hizi. Alete do. I came to tell you, encourage yourself in the Lord. I say encourage yourself in the Lord. It may appear like if it is not working. Yes, it is working. It may be like if it is not coming. Yes, it is coming. It may look like if it is, no one has a solution. God has a solution. I say God has a solution. I say God has a solution. I've given you this testimony many times, and it changed my life on how God operates. We were in school, we are sitting down in the university, and my colleague, we were sitting together, received a call that your daughter is sick and his brother has taken him to the hospital. So he told me, "Akson, let's rush to General Hospital and see my son. Has taken his sister to the hospital." So when we reached there, we were told the sister has passed on and the brother ameshtuka, ameingia ICU. So we came, we were negotiating to see the brother. The sister's already gone. The sister was 20, the brother was 22. So we were negotiating to see the brother now, who ameshtuka na akaingia akaweka ICU. As we were standing there, the doctor came out and he said, even him is gone. The man was completely devastated. I wondered, what will I say, tell this man? I never knew. And as we were sitting there, somebody there called the wife who was at home and she was pregnant, near delivery, and told the wife that your two children are dead. Direct, the wife entered into a coma. They rushed her in the hospital. The shock killed the baby. So they had to take the baby away. So we were told the wife is in the coma without the baby, and now there are three corpses, two sons and one girl. Mwenye amezalika, kaka yake na dada yake. And the man had no say. I was the one holding his hand. If you are the one, a counselor, we were doing psychology with him. Tell me what I could be telling him. Will you tell him pole? Will you tell him Mungu anajua yote? What will you tell him? Children of God, some people have gone through tough times. Some people have undergone tough moments. Some people have undergone difficulties on earth. And I was looking at the guy and I wonder, what will I tell this guy? And you know, in Congo, we don't take long. We went, we prepared, we bought the coffins, we went to bury. And as we were standing at Ruzizi cemeteries, the young men were doing what they're supposed to be doing. Three of them at a go. And I was just standing near my colleague. Other colleagues are singing, are giving him hope. I don't know what to tell him because myself, I have no words. I am the one who took him to the hospital. I don't even know what will I tell him. And I only remember one thing. It was from a church called Orebo. And I looked at him. For the first time, a scripture coming to my heart. For the first time, that scripture, I never knew it. Joel 2:25. And I told him, this is what God says.
that he will restore. I think that the time he felt like he will grab me and throw me down in those tombs there and tell me, go and be restored there. He will restore. Where was he when all this happened? But that only what I told him, God has said he will restore. And that the time he busted forth. He started crying. He cried, he cried, he cried. But anytime I'm trying to give him hope as a psychologist, as a counselor, nothing is coming. I will just feel that word, I will restore. I will restore. I will restore. And we finished. And it went that way. And in 2010, while I am just sitting in the office in Karen, I see a call from Congo. And when I receive hello, and I hear, colleague, do you remember me? I said, oh, who? And he said his name. And then he told me, I want to tell you one thing. When we were burying my children, you said something that God has said, that he will restore. And I never understood, and I felt like you are mocking me. But now, years back, many years back, my wife has been able to conceive, and today she has delivered triple. 2 sons and 1 girl. 2 sons and 1 girl. God has paid me exactly what I had. I wanted you to know that the word you said had come to pass. I went on my knees. I said, Father God, you have a way to redeem those who don't give up on you. You have a way to pay back to those who thought that hope has been taken. You have a way of healing those who thought there is no more room for healing. You have a way of restoring those who thought that this is the end. Listen, children of God. Even those people you are holding on today may still disappoint. Even those people you are still thinking that now we have seen the light, they can still disappoint. Even the months you have been putting as a month of experience that you will see what God has said can still come and pass. But God has not passed. God is still faithful. He will do what he says he will do. He will answer accordingly at his right time. He will give you what will make you forget your tears. He will restore your joy and he will make you stronger when nobody else was expecting. Wakati matumaini ya wengine wote imefika ya kwamba yako imeisha, ndio wakati Mungu huja. Wakati mawazo ya wanadamu imefikiria ya kwamba hakuna kitu inaweza tena kufanyika, ndio ya Mungu huja. Nimekuja kukuambia, wakati moyo wako umechoka, jiweke nguvu katika Bwana. Wakati akili zako zimechoka, jiweke nguvu katika Bwana. Wakati kila kitu kilicho ndani yako kinafika mwisho, jiweke nguvu katika Bwana. Wakati mtazamo wako umefika mwisho, jiweke nguvu katika Bwana. Inua mkono wako useme, nitajiweka nguvu katika Bwana. Inua mkono wako useme, Bwana Yesu, nitajiweka nguvu katika wewe. Ninakuamini, ninakujua. Kutoka leo maisha yangu hayataangalia magumu yangu, lakini nitajiweka moyo katika wewe. I finish by this. When David encouraged himself in the Lord, things changed. What does it mean to encourage yourself in the Lord? To encourage yourself in the Lord is to overlook your situation. To encourage yourself in the Lord is wakati unaendea pasi na pasi anakuambia hakuna suluhisho, alafu unasema after all pasi si Mungu. To encourage yourself in the Lord is when everybody else is judging you and you say in your heart, even when I feel like I am drawing, I'm going down the water, there is a God who can still save me. There is a God who can still give me hope.
And what does it take? You don't fake a smile, but you don't expose your weakness. Can I repeat that? You don't fake a smile, but still you don't expose your tears. Many of us, we think when we become real in front of people, then we are becoming real. No, we are not becoming real. We are just exposing another story that will be spoken outside. Don't think when you stand in front of people and you start shouting your issues, you're becoming real. You're not becoming real. You are becoming a fool. Don't think when you let everyone see your tears, now this is becoming real. It is too painful. I cannot keep it. When you think you are not keeping it, even you are taking yourself to a level of being crushed by even those who never thought of you. Can I tell you something? Some of the people you think you want to tell your issues, they are learning from you. Some of the people you think you want to tell how crushed you are, they are still putting their hope just because you are their role model. So, to encourage yourself in the Lord is to know the exact place where to cry from. The exact place where to cry to. The exact place where to run and cry. Hello? I am expecting to see young people, old people, kneeling on this altar day and after day. They are crying and they are telling God, come through for us, because without you, we are nothing. We have reached to a place whereby we can no longer stand. But I am not expecting to see young people running looking for anyone. Can you marry me? Oh, I die. I am not expecting old people looking for banks where they will con and lie so that they may get what they are looking for. Hello? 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 I've seen God commanding people to do things to others, yet they were not even aware of what is happening. I've given you many testimonies of seeing God commanding me to do something to someone I don't even know. Hello? A woman was praying for 2 weeks, crying, fasting, 2 weeks, crying, taking water and some vegetables, crying to God that God, my husband died and I don't know how to pay school fees for my children. And I went to a meeting in town, and out of that meeting, I was given 200,000. Hello? Hello? I'm talking of something that just happened recently. And God commanded me to go and find that woman and pay for her school fees. Am I talking to somebody? God commanded me to go and find that woman and pay for her school fees. Yet I did not have myself the money. That was not the first time. God again commanded me to give out my 50,000. I will never forget. And that one was not even under command. I got my 50,000. I came back. I was coming home, and God stopped me at Signature Mall. Enter. I entered Signature Mall. And God said, do you see this woman? I gave you that 50,000 because of her. She has been asking me for that. She needs it more than you. Give it to her. Until today, I don't know her number. I don't know where she came from. I don't know her, but I gave it because I was commanded. So if you think God cannot command people for you, you are mistaken. God can command anybody, those you know or those you don't know. God can cause things to happen even when you think things are coming to an end. Hello? Look at another neighbor. Tonight, restore your hope. Where you are going, God has a plan. What you are going through, God has a plan. Whatever is happening, God has a plan. Things may be tough, but there is a plan. I don't know whom I'm talking to. I may not have a plan for you. God has a plan. BMI may not have a plan. God has a plan. The friend you are sitting with right now may not have a plan. God has a plan. Your family may not have a plan. God has a plan.
A woman, the husband traveled in Congo, my place where I'm coming from. And the husband went and disappeared for years. And the time the rent came to an end, the woman had no option. She stayed in the house negotiating for like 3 months, and the owner of the house came and kicked her out with children, and they had nowhere to go. So the woman came from exactly where I used to live, a place called Mulengeza. So she came with her things, wakazitupa kwa barabara, kwa mahali inaitwa Parasi ya Chai. Those who are coming from Congo, they know that place. Na akakaa hapo, hana hope. She doesn't know where to go. She doesn't know anyone in the area. Because they came from the village, the husband brought her to town, and after that, before knowing people, the husband went and disappeared in town. And the woman was crying there with children, but she doesn't know where to cry. You know, sometimes unalia na hakuna mwenye anakuhangaikia. Hakuna mtu anakujali. And the woman knew, this is my end. I'm dying today. And when the woman was sitting just hapo kwa Parasi ya Chai, sitting down, suddenly a car came, ikapita, ikarusha maji kwa sababu palikuwa na matope. Ikarusha maji, ikaingia kwa shimo, ikarusha maji ya uchafu, ikarukia huyo mama na watoto. And the man alipopita akifika mbele akasema, no, what have I done? So he reversed. Akasimamisha gari akamwambia mama, pole sana, pole sana. Na wewe unafanya nini hapa jamani? Unafanya nini? Kwa nini unaweza kuja kukaa na watoto hapa kwa barabara? Kwanza heri unarushiwa maji, ni ungegongwa. And the woman said, this is only way, the place I know I can be. I don't have anywhere to be. And the man said, are you serious? The woman said, yes. And the man told the woman, I have a house in Panzi and I've been looking for somebody who can take care of it. But from today, I employ you. I will be paying you and take care of my house. Those who were in Congo together, we were in Panzi. I took you to Panzi to see the big hospital and the other things. The woman was taken, given a house, 6 bedroomed. Take care of it. And on top of it, we'll be paying you for taking care of the compound. Taking care of your own compound. You're being paid. Right now, she's among those who can talk. Hello. Look at your neighbor. Let your enemy squeeze you. Where they are pushing you, that's where your hope is. Where they are kicking you, that's where your hope is. Mahali hapo wanakusukuma mtoto wa Mungu, hapo ndipo matumaini iko. Mahali maisha inakufikisha, mahali hapo unasikia ni kama hakuna tena ukuta ya kupita, hapo ndipo matumaini inalala. Hapo ndipo mbingu zinakuwazia mazuri. Hapo ndipo mbingu zinakupangia kitu. Hapo ndipo mbingu zinataka kukutendea kitu. Usivunjike moyo, jiweke moyo. Niliwaambia baada ya mtu anaitwa Petro kukana Yesu, alivunjika moyo hivyo hivyo. Yuda naye alivunjika moyo baada ya kumkana Yesu. Lakini tofauti yao ni kwamba Petro alikataa kutenda lile Yuda alitenda. Petro alikataa kujiua. Petro akajichunga, Yuda akajiua. Petro alijua ya kwamba hata kama nimemkana Yesu kama Yuda, lakini mimi sitajiua, nitamngojea akija nitajifasiria. Hello? I don't know whom I'm talking to. Probably you are in what you are into because of a mistake you have committed somewhere. Committing a mistake does not mean God will never forgive. If you hear me say, I hear. Some of us, we are undergoing what we are undergoing because of the decisions we made. Wengine wetu tunapitia venye tunapitia kwa sababu ya maamuzi mabaya tulikuwa tumeyafanya mbeleni. Lakini umemrudia Mungu, mtoto wa Mungu, cool down. I say cool down. After forgiveness, Mungu si kama wanadamu. Akikusamehe, anakupangia mpango wako. Akikusamehe, anaangalia jinsi ya kukuredeem. Akikusamehe, anaangalia jinsi ya kukurudishia heshima. Akikusamehe, anaangalia jinsi ya kukurudishia furaha. Kwa hivyo shetani asije leo kukudanganya ya kwamba mahubiri Pastor Akson amehubiri sio yako, kwa sababu wewe uko hapo kwa sababu ya dhambi uliyoifanya. Na kuhakikishia hakuna dhambi iliyo na uweza kuliko msamaha. Nasema hakuna dhambi iliyo na uweza kuliko msamaha. Ikiwa Mungu amekusamehe, basi maisha atayarudisha. Ikiwa Mungu amekusamehe, furaha atairudisha. Ikiwa Mungu amekusamehe, amani atairudisha. Ikiwa Mungu amekusamehe, afya yako atairudisha. Wasikushtue mtoto wa Mungu.
Oh, you are undergoing this because you did this. Tell them, oh, what I did is under the blood of Jesus. I say it's under the blood of Jesus. I say it is under the blood of Jesus. Kila ulichokifanya kiko chini ya damu ya Yesu. Na ikiwa kiko chini ya damu ya Yesu, ikiwa amekusamehe, basi amevutilia mbali hata hatia zako na mashtaka yako. Amevutilia mbali hesabu za wanadamu. Mungu hatuhesabii kama wanadamu wanavyohesabia. Unajua wanadamu tu, ndio niliona mama mwingine ananiambia nimeshasamehe bwana wangu kitambo, lakini haka ka kitabu ninakawekaga. Nikamwambia ka kitabu kanini haka mama? Kanaandikwa kila kitu. Tarehe fulani, siku fulani. Tulikuwa mimi na wewe tukitoka Kiserian tunaelekea Matasia. Ukanifanya hivi kwa mashavu. Ameandika. Ameshamsamehe. Hivyo ndio wanadamu wanakuaga. Lakini Mungu akikusamehe, amesamehe. Akivuta, amevuta. Akikusahau makosa yako, Biblia inasema Daudi akamwambia, wewe Mungu usiyenihesabia dhambi za ujana wangu. God who doesn't count on your former sins, your past sins. He doesn't look at what you committed when you were young. Hello? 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 I've seen people who aborted, yet they have what it takes. God redeemed them. I've seen people who lost everything in sin, yet God redeemed them. Salvation is a package, and it's a full package. You have what it takes when you accepted Jesus. I said the day you accepted Jesus, you got what you are supposed to get. I know somebody in my life, that guy has gotten married 16 times. 16 times. And he's chasing away because it is not working until the day he got saved. Right now, over 10 years of marriage, enjoying the joy of God. Hello? Na Wafarisayo wakamuuliza Yesu, siku hiyo atafika mbinguni, nani ndiye atamclaim kama mke wake? Ni wa 14 ama ni wa 13? Ni wa 16 ama ni wa 17? Na Yesu akawaambia, hakutakuwa mambo ya kuklemiana mke na mume, kwa sababu tutakuwa tumegeuka sote kuwa kama malaika. It means, children of God, all what we are seeing here, the mistakes we committed, they are earthly. After getting saved, forget about the future. The future is taken care of. God has a better plan. God has good plans. God has better things ahead. So for you to heal, you must forgive yourself. And for you to forgive yourself, you must forget your past. Am I talking to somebody? Stop crying every day. Oh, isingelikuwa fulani, isingelikuwa kwa hii mambo. Isingelikuwa mtu fulani alinifanyiaga hivi, isingelikuwa hivi. Isingelikuwa huyu alinipitishaga kwa hii, isingelikuwa hapa. If somebody never left me, I could not be undergoing this. Thank God that they left you. Thank God that they are not with you. Thank God that He is bringing a new plan in your life. Thank God that some friends betrayed you. Thank God that some people you needed to help, after helping them, they lied and they went. Thank God for all the things. Encourage yourself in the Lord. The Bible says after David did that, he went on. He pursued the enemies. He conquered them. He overtook them. And he brought back everything. The Bible says he restored all. If you will encourage yourself in the Lord today, you will restore everything that Satan took away from you. You will restore everything that Satan took away from your life. You will restore everything that enemies took away from you. If I'm talking to somebody, say, I will encourage myself in the Lord. Oh, I am expecting to see that guy who thought that he left you on the corner, finding you, enjoying the highway together with them. I say enjoying the highway together with them. I don't know whom I'm talking to. The people who thought they left you on a corner, let them find you on the highway. They will salute you without Nasema watakusaluti bila kufosiwa kukusaluti. Hakuna mwenye atawakumbusha kama wanajuaga kusaluti. Hello.
Hello? Hello? I finish by telling you, wake up. Treat yourself well. I said treat yourself well. I don't know who I'm talking to. My daughter Snyder, take yourself out with the small money you have, the little one you have. Take yourself out. Treat yourself well. Drink hata kama ni kamaji. Sukumana nako tu. Ukitokea kwa hiyo mlango mtu wangu na toothpick, hakuna mwenye atajua kama ni nyama unatoa ama ni maji imeshika. Ah. Hello. People only see what you show them. Watu wanaonaga tu kile kenye umewaonyesha. Ukionyesha watu kama mambo yako sawa, wenye akili zao ziko sawa watakuja kwako. Lakini ukionyesha watu kama mambo ni magumu, wenye magumu watakuja mtiane moyo. Kaa sawa, amini Mungu. Nimekwambia hauta fake smile, lakini hautaonyesha kila mtu machozi yako. Amen. Amen. Tonight, even if I will let you go home, I believe the plans you had to enter into depressions must disappear. I say they must disappear. There is no hope in depression. There is no hope in suicidal powers. There is no hope in other things. There is hope in encouragement. When you encourage yourself, the joy of the Lord is our strength. What is joy? Joy is the small voice that tells you things are tough, but your God is tougher. Things are not moving, but God is still at the throne. Somebody say, I will rejoice in the Lord. Somebody say, I will rejoice in the Lord. I don't know whom I'm talking to, but God has a way of ashaming those who thought they have finished us. God has a way of pulling down those who thought they have exposed us. I'll never forget a pastor who excommunicated me because I've spoken in tongues. You know, I got the power of the Holy Spirit in a church called Panzi. Nikaleta hiyo ujuaji kwa kanisa yetu ya Baptist. Unajua hiyo ujuaji ya Roho Mtakatifu. And when I began speaking in tongues, the first time the people who were around me, because it is contagious, ikajaa kwaya yote, tukasimama kuimba. Pale tuimbe, tukajazwa Roho, tukaanza kuomba kwa Roho. Mwongozi wa ibada akasimama, John Muli asimame kwa madhabahu awaambie kwaya, nyinyi keti chini. Tukameza meza Roho, tukaketi. Rafiki zangu wakaja kunitembelea kutoka kwa kanisa mahali nilijaziwa Roho. Wawili wao wakajazwa. Hiyo ya rai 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 iko hivi. Kumbe ushers waliambiwa kila mwenye atafanya hiyo mchezo nyanyua. Rafiki yangu iko rai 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 rai. Jamaa mwingine anaitwa Balungu akashika hapa hivi. Mwingine anaitwa Biraro akashika hapa hivi. Nyanyua hivi. Hiyo rai rai wakatupa nje. Wakaenda wakaambia viongozi wa kanisa, hiyo Roho Mtakatifu Akson ndiye ameleta. So one man came and told me, from today you are banned from serving in this church. And I left. After many years, I'm in Kenya. I received an invitation to go and preach in Congo, in another side of Congo, about the Holy Spirit. And when I went, I was received with a state reception. Red carpet, came out of the plane, and everyone is receiving me with honor. And among the pastors who invited me, that man who excommunicated me was already transferred to that side, and he doesn't know that I am the one they're inviting. And when I came out of the plane, he was among the people. I could not even touch their hands. Wale wenye nilifanyaga hivi. He doesn't know that it is me. He excommunicated me. I was very young. And we moved. And he was not among the people who sat where I was sitting with the big boss of his.
We are discussing now on the way the whole week will be. We are talking, and after discussing a lot, I said, I need to say hi to somebody here. They called him, and he felt good that the man of the hour is calling him. And when I said hi to him, I said, "Do you know me?" He said, "I've never seen you. Sijawahi kukuona baba." Nikamwambia, "No, no, no. Mimi jina yangu ndiye Akson Nongo." And the guy was like, nikamwambia, "Usijifanye bubu, unanijua." Some people today may think they are chasing you away. They are putting you where you are belonging. They are pushing you where you are supposed to be. Some people today may think they are pulling you down. No, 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 no. They are hitting you on the ground. You are a ball. When they hit you on the ground, you go up. The ability to bounce is the difference. Hello? I said the ability to bounce back is the difference. Today I want to pray one prayer and you'll go home. I want to tell God, everyone who was on the ground, give them power to bounce back. Everyone who was feeling like it is over, give them power to come again. Stand on your feet. If you feel in your heart that for sure I have been feeling like I'm reaching the end and I need God to cause me to bounce back, come to the front, I pray for you. God will make a way where there seems to be no way. He walks in ways you cannot see. Come to the front, I pray for you. Make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Just stand on one line. Say that again. Lord will make a way where there seems to be no way. He walks in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. One more time. God will make a way. Lift up your hands. Where there seems to be no way. Yes. He walks in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Father, I've seen you healing people's lives when nobody else was there to help them. I've seen you redeeming lives when those we hoped to redeem us have failed. I've seen you transforming lives at the point of death. I've seen you changing situations of people after everything else has been taken away. I've seen you doing things beyond control of a human being. Today again, I Ask for your power upon these people today, my God, as I lay my hands on them. You will do wonders and you will cause them to bounce back. You will cause them to bounce back. You will cause them to bounce back. You will cause them to bounce back.